Kitunzi, Siwa, kuna siku nilikuwa nazunguka katika himaya. Nilikutana na mwanaimaya akiwa na wachawi wale wawili. Walitaka kumzuru, lakini waliponiona tu mimi wakakimbia, na hapo ndio ilikuwa salama yule mwanaimaya. Pia sio hapo tu, nilikutana na Mwakalinga, alitaka kunizuru, ila nilichomfanya ilikuwa funzo ili akawaambie na wenzie.
Hizo taarifa sio ngeni. Zizo aliniambia na nilijua kabisa utakuwa wewe mjumbe, kwa sababu katika himaya hakuna mwenye nguvu zaidi yako wewe, mimi pamoja na Kitunzi. Nilifurahi sana ulichokifanya, maana hivyo ndio ninavyotaka.
Jamani, naona vita ndo kwanza imeanza sasa. Kikubwa kinachotakiwa hapa ni kila mtu kuwa makini.
Sawa, tunaweza tukaenda.
Mkuu, vipi leo mbona una furaha sana? Au itakuwa umeshakamilisha ile kazi yako kuhusiana na wale vijana walokupiga konzi?
Baruti, kwa nilichowafanya wale vijana lazima wasimuliane. Nimalimishe shamba zima kama ming'ombe.
Mkuu, hauoni hicho unachokifanya kwamba unakosea? Na hicho sicho kilichotuleta. Inakuwaje kimungu akisikia? Na wakati kilichotuleta huku sisi ni vita. Tungekaa tusubiri kimungu afike tuianze vita.
Ah, mimi sijali. Kimungu ajue au asijue. Sisi mkuja huku kwa ajili ya vita. Na yeyote atakayepita mbele yangu, mimi namsanyua.
Sawa mkuu. Lakini sio kwa kuwanyanyasa hawa wanaimaya wasiokuwa na hatia yoyote.
Mimi ni mkondo na wewe ni maji. Tunaweza tukaenda Baruti.
Ah, shenzi nini? Wamevurugwa na nini? Ina maana njia yote hawakuiona mpaka amekuja kunikumba mimi.
Sio. Mimi ndo natoka. Naelekea shambani. Kwa hiyo tutaonana baadaye hapo.
Unatoka vipi kuelekea shamba wakati himaya ipo katika matatizo? Na vipi kuhusu wale wachawi wawili ulioniambia ambao walitaka kukuzuru? Je, wakikutokea tena, wewe utaingia katika matatizo mengine? Na vipi kuhusu ule msaada wako? Je, usipotokea? Mimi naona uko shamba usiende, ungebaki tu nyumbani.
Sio. Si kuwa zifanani. Na unajua fika kuwa hatuwezi tukaishi bila shamba. Na ni muda mrefu sana sikuyaona mazao yangu. Kwa nina wasiwasi. Kuacha tu nielekee shambani.
Unakuwa mbishi sana wewe. Kila siku nikikwambia utakagi kuelewa. Alafu akikukuta matatizo mengine utapambana mwenyewe. Mimi sihusiki.
Kwenu Wanambwibwi.
Na kwako pia.
Na kwako pia.
Vipi, mbona hai hai? Mmechafuka na majembe mkononi. Mmetoka kufanya kibarua au mnatafuta vibarua? Na mnapata wapi nguvu ya kufanya kazi au kulima hali ya kuwa mnajua katika himaya yetu kuna hatari?
Walunda, Mwenyezi Mungu ameijalia heri na baraka kuleta neema zake katika hii himaya. Mazingira mazuri na hata pia wanaimaya ni wazuri pia, lakini kuna baadhi ya wachache wanaiangamiza hii himaya. Tunaonekana kama ni watu ambao tunatoka kulima, sawa, lakini sio kwa kutaka sisi wenyewe. Haya ni matatizo ya wachawi, hususani ni yule mtu mfupi ametulimisha, ametutesa sana usiku wa jana. Tumeamka asubuhi tukajikuta tuko hivi. Sasa basi, ama zake ama zetu, nitahakikisha katika hii himaya ninamtafuta popote alipo, kitaeleweka.
Mnawezaje kumtafuta mchawi hali ya kuwa nyinyi hamna nguvu yoyote ile? Hamuoni kuwa mnahatarisha maisha yenu? Ni kama mnakimbiza upepo tu.
Hapo chacha bana. Mnaniticha bana mimi mwenjenu. Hapo ndo mnaponitisha mimi chacha. Kwa sababu dada mimi anijui, mimi chimfahamu, mimi anifahamu. Ila mimi mwenyewe mimi sijielewi. Sijielewi kabisa, sijielewi kabisa, sijielewi mwenjio. Wewe unanipeka wapi? Mimi huku mimi hata chiendi kwa sababu mwenjio mimi na china ajaje. Leo nikifa utanjika nani? Utanjika wewe. Utanjika wewe, mimi narudi nyumbani kwetu mwenjio chijaua chamani.
We bofu Walunda, mimi nimekuelewa, na hususan ndugu yangu huyu ameshaingiza hofu katika jambo hili, sina budi kupingana naye, lakini nimekuelewa. Kwa niaba ya maongezi yako unajalia heri na baraka katika hii himaya. Nashukuru. Mimi ngoja nikuache, ninarudi.
Mkuu, hawa ndio wale niliokuambia wa kwanza kuwakwangua. Kama yule wa siku ile tulikosa kumkwangua, sio huyu tumkose. Tena huyu tunamchinja kama nguruwe pori. Ukimgeuza kusini twende, mashariki twende, magharibi twende, kusini twende. Hamna dhambi mkuu. Tuanze kazi.
Kwa hiyo mkuu, tuanze kazi. Nikazania Mwakalinga, kumbe wewe na huyo mwenzio. Yaani wewe na akili zako na huo umri wako na hiyo mindevu yako, yaani ni vitu viwili tofauti. Yaani wewe kuzurura na huyo mtoto, unazurura naye tu kwenye himaya, huoni aibu? Na hiyo midevu yako kama fagio la kufagilia makaburini. Yo, cheki huyo mfupi kaa kimba la mwisho, muone pua lake kagombe kunyata ilo komwe kama sufuria za kupikia msibani. Sura limemkomaa komaa kama kapigwa na radi za asubuhi. Hiyo miguu imekupindapinda kama umenyeshewa na mvua za usiku. Yo, siogopi, amweni la kufanya.
Mkuu, unataja watoto wadogo wanakudharau hivi. Siku zote mkuu nakwambia tuanze kazi yetu iliyotuleta mapema kabla hajatokea mengine hapa. Mkuu, hemu mpige kijini ushoga huyo.
Unaweza ukaenda.
Mkuu, mbona huyu kama ndo yule binti nyoka huyo? Yule wa siku ile alotuharibia mipango huko.
Ndio yeye huyo.
Mkuu mimi tayari nishaanza kuogopa mwenzio. Mkuu, mkwangue wewe. Mkuu mwenzio mimi maini yote tayari nishaanza kucheza cheza.
Amani kwako mwanambwigu.
Na kwako pia. Vipi Kitego? Kuna jipya gani? Mbona umenifuata mpaka shambani?
Zizo, leo nimekuja na staili mpya. Hiyo inaitwa ukileta taarifa za mpenzi wako, ni tena za mpenzi mpya. Yaani kauka nkuvae. Na siku zote kipofu haambiwi ona, maana akishaona atakuwa ameshapona. Na wahenga anasema kuwa mla uliwa na mtaka cha uvunguni sharti ainame. Ndio maana nimeamua nije hadi hapa shamba.
Kitego, una maana gani? Naona unaongea mafumbo mafumbo tu kila wakati, bandu bandu, mara sijakuelewa bado.
Zizo, ile siku nilipokuja kwako uliniambia kuwa umekutana na wachawi wawili njiani na kuna mtu kaja kukusaidia, ila haujaniambia ni nani. Sasa leo nimekuja hapa ili uniambie.
Kitego, siku zote wahenga husema ukitaka cha uvunguni lazima uiname. Na ile bandu bandu ile ndio ilimaliza gogo. Sasa Kitego, kwa kuwa huna kazi ya kufanya, utakuja kubanduliwa. Labda nikwambie kitu. Wakati ile siku nilipo katika mizunguko yangu, kuna dada ndio alonisaidia. Na huyo dada sasa alikuwa ni dada yako.
Zizo, unachoniambia unanidanganya, kwa sababu dadangu hayupo kwenye hii himaya na kaondoka muda tu na bado hajarudi. Alafu dadangu hana nguvu yoyote ile ya kuwakimbiza wachawi. Kwa hiyo niambie ukweli.
Kitego, siri ya kiza aijuaye mwanga. Hapo ulipo upo kwenye kiza kizito sana. Tafuta mwanga ndipo utakapojua ukweli wa kiza.
Zizo, naona imekula chuma, yaani imegonga mwamba. Acha nikuache, mimi naenda.
Kumbe mkuu wewe mshenzi wewe, shuwaini kilichokufanya unikimbie kule kitu gani?
Baruti, yule binti ni nyoka. Akitugonga pale, tungekufa je? Unaona nimesahau liko yayuka.
Afu tena mkuu, yule binti ana nguvu sana na inaonyesha anatufuatilia vikubwa mno. Kwa sababu kila katika shughuli zetu tunapokwenda lazima atatokea. Na mimi nadhani anatufuatilia sana kwenye shughuli zetu. Mimi nahisi kazi mkuu tuiache, maana mimi mwenzako naingia uoga sasa.
Hii jaisha paka aishe. Lazima nimsanyue mtu katika himaya. Na mimi sikomi, sikomi.
Hasa msanii wa mwanaimaya gani? Wakati yule tu umemkimbia. Mkuu huyo anakuja.